Kama kuna kiongozi mgumu kama aliyepita Diwani Kapunga akang'oka na akaathirika na Chadema mpaka akanyauka, akawa anaongea mwenyewe, akawa kondakta wa Tata Sumbawanga, anyoshe mwingine mkono tumshughulikie. Ndugu zangu viongozi wa Chadema, msitumie mshipa mkubwa Itiji. Kazi ilishakwisha siku nyingi sana. Kulikuwa na mzizi wa mbuyu hapa, lakini ukang'oka. Unajua ilikuwaje? Aliteleza, akamuondoa mwenyekiti King, marehemu King. Alipomuondoa King tukamdaka sisi juu kwa juu, tukasema sasa kwa sababu kuna replacement ya mwenyekiti, we gombea Chadema. Sasa wao wakapotea maboya kidogo, wakamchukua msera mmoja muuni stendi hapa, alikuwa anaitwa Godi, mwizi mstaafu na mzoefu kidogo. Kwa hiyo akakutana ng'adu kwa ng'adu na Chadema, ile ambayo Chadema wanasema usiogope ukubwa wa samaki uliza bei. Tukakutana viwanja hivi, uchaguzi ulikuwa pale. Namkumbuka mama mmoja aliweka kura za bandia kwenye ndoo ya mahindi pale, lakini walishindwa mbele ya Chadema hapa. Kwa hiyo tuliwapiga nje ndani, tukapata mwenyekiti King, tukapata diwani. Vijana hawa tu hawa, yuko Role pale akawa diwani hapa. Yaani nafuu waliopumua Itiji ma CCM ni mwenda zake Magufuli kupita bila kupingwa vyeo vya promotion, ndio kuona wanatawala tena hao wakina Godi Mwakyusa hawa. Ninakuhakikishia Itiji wakisema ndio ni ndio, labda maeneo mengine. Hapa tunawagonga black and white na tutatembelea vituo vyote. Na mimi ndo nilikuwa mwenyekiti, marehemu Mwabukusi katibu, wote wakina Ridia Ipaja Kasambara mwenyekiti wa vijana, Mr. Tusugu kijukuu cha Mtume Taita ndo mbunge. Tukamwaga zege sisi Barcelona, wao Mtibwa. Wanatumia nguvu Itiji. Itiji nayoijua tunawatongoza upya. Hawa wanajua cha kufanya. Uchaguzi wa marudio ulifanyika pale, mjumbe mmoja pale ng'ambo makaburini, napo tuliwakosa kura moja pale ng'ambo. We Itiji waulize, tunaenda Kanani, tunaendaje? We waambie hivyo tu, wanakusikiliza kwa sababu wamekaukiwa mikutano ya Chadema, lakini kuelewa wameshaelewa. Mtashindwa kuichagua Chadema ili tukaondoe michango ya wanafunzi darasa la kwanza 5,000 wanapokwenda shuleni kweli? Nikiorozesha michango ambayo wanapigwa wana Itiji inatia kinyaa, na ndio maana mnasema Mwambigija anawagonga madiwani. Sasa naweza yako tangaze kunishtaki mahakamani. Nataka kesi ziwe 9-7 kwa sababu nina shehena ya mawakili na mimi pale nimekaukiwa kwenda. Nitawagonga black and white. Mnawaibia wananchi alafu mnatutisha tusiseme, mtatupeleka mahakamani. Majibu ya jukwani yanajibiwa jukwani, wala yatafutiwi mahakamani. Tungefungwa wanasiasa wote basi. Basi angenifunga lijua rikali, tulikuwa na Kasambara tena Kirando. Tumepiga bwawani ziwani na tunaitafuta na Manyere town ambako angetuzuia katikati. Kama yale tuliyomsema mkuu wa wilaya wa Nkasi tulikosea. Hawezi kupanda mzao pako mashine ya kusaga na kukoboa afu akawa hana fact. Yaani na kugonga kwa sababu ushahidi ninao. Ukitikisika namna hii nenda mahakamani nikubwagie ushahidi. Mnaye diwani hapa Kizungumkuti. Diwani ndiye mwenyekiti wa ODC. Yaani wenye vitu waliopita bila kupingwa Magufuli, na diwani huyu aliyopo Mwakyusa Godi ndiye ambaye anawasimamia. Kwa hiyo mipango ya kuwaibia wananchi kwenye michango ya shule anaitekeleza yeye. Sasa tukisema mnasema tunawatukana, tunawatukanaje?
Chadema ni mpango wa Mungu, ndiyo jawabu pekee la wananchi kupumulia hiki chama. Sisi hatuwezi kuwa wezi kama CCM mnaokula bila kunawa. Mwanafunzi wa darasa la kwanza kila mwezi anatoa shilingi 5,000 shuleni, mchango itiji hapa. Eti huo ni uji. Angalia ulivyokaa kuwaibia watu. Hela ya mlinzi, mtoto mdogo eti wa darasa la kwanza naye anatakiwa kulinda hiyo dawati lake, anatoa 3,000 la mlinzi. Angalia jinsi wanawafanya ninyi ni shamba la bibi la kuwakong'ota. Ni kwa sababu walihisi wataendelea kupita bila kupingwa, Chadema haitarudi tena, na ndio maana wakajisahau kuanza kuwaibia ninyi. Wanawafanya ninyi ni kama nyuki wa mashineni, kazi yenu kutafuta unga, hamwezi kung'ata, mpo mpo tu kama nyumbu wa Serengeti ambaye akikamata na duma wala hawezi kurudi kumsaidia mwenzake. Hamjachangamka kama nyati, sio? Tuition eti katoto ka darasa la kwanza, angalia walivyowezi, hawana hata aibu. Tuition ya nini kwa mtoto mdogo sana? Kama hajaenda kindergarten unampelekaje tuition? Ni uwizi huo. 5,000. Maji ya shuleni pale, mtoto wa darasa la kwanza ambaye anaweza hata akavalishwa pampers, sio lazima mama yake akirudi masaa machache anamtoa pampers ile, na yenyewe anamgonga 3,000. Mtoto mmoja wa darasa la kwanza kwa mwezi anatoa shilingi 16,000. Na serikali hii mlisema watoto wasome bure. Sasa wanawazunguka, wanawapiga kazunguruka, wanaanza kuaibiwa kwa muundo wa michango, na anayesimamia ni mwenyekiti wa ODC ambaye ni diwani wenu God Mwakyusa. Tukimsema mnasema tunatukana matusi. Sio kweli. Kuanzia hapo sasa darasa la pili kuendelea juu. Sikiliza. Maji ni shilingi 3,000 kwa kila mmoja, kila mmoja. Na sielewi hiyo shule ya msingi kuna wanafunzi wangapi. Yaani mwalimu mkuu uliopo hapa ni mwizi kama wezi wengine, unatumia udhaifu na wezi wenzenu, na ndio maana tunasema CCM ni ukoo wa panya. Li serikali hili limeoza ndugu yangu. Mimi nakuja hapa kama Yohana Mbatizaji na kueleza uelewe ni juu yako. Mimi nitaondoka, ni juu yako kuichagua CCM. Kama unaona inafaa endelea. Hizi up to wewe. Eti mama mboga mboga au unauza huko chini, kama unielewi, maana wanapitia humu tumisaada tuatulia tumikopo, basi mnanasa kama samaki kwenye nyavu, hamwezi kutoka. Ninyi mkoje? Mbona mnahongwa na wanaume wa watu alafu hamuwapi penzi, wanawashtaki kwa balozi? Mimi sijawahi kuona mwanaume umehonga alafu umebuma dili unasema mundaru kisi pa balozi huyu ngali yako zitakuwa kwa mbio brother. Sababu alikupa akili na utashi wa kutambua shida tunazozipata kwenye taifa hili ni baadhi ya wanaume au akina mama wavivu wa kufikiri. Miaka 60 ni CCM imetawala, Chadema haijawahi kushika taifa hili au chama chochote kiasi kwamba mfanye reference kwamba mbona na ninyi mko hivyo. Lakini tukiwakumbusha role, wakati ni diwani hapa, michango ilikuwa buku mbili na yenyewe unalipa for installment, yani kidogo kidogo. Sasa kama wanafunzi namna hii wanarundika mifedha, wako wangapi shuleni? Wanarundika mishahara namna hii mikubwa kuzidi hata mshahara wa mwalimu mkuu. Lakini ninyi mmekaa tu kama nyumbu wazee, basi hamwezi kunungunika, mpo mpo, utadhani mko Ifwenkenya, hampo Itiji town. Sekondari sasa ukifaulu hapo na maumivu makubwa. Unapojiunga form 1 pale, debe la mahindi lililokobolewa moja unapeleka. Wanataka kula makiasi ya kidogo. Sado moja mwanafunzi ya maharage unapeleka. Hivi polisi mko hapa mnachukua picha, najua hii kamera ni ya polisi, mkajadili kwenye dawati lenu. Maana msije mkafikiri mko mbali na sisi. Mnapotuchunguza tunawachunguza zaidi.
Hebu kajadilini uwizi huu, washikeni kama wezi wengine wanaowaibia watu pale Mwanjelwa na maeneo mengine. Huu ni uwizi. Sukari mwanafunzi anapeleka kilo 1 shuleni. Hiyo ni kwa mwezi, msijifikiri kila siku au kwa mwaka, ni kwa mwezi. Mafuta lita 1 ili wale wakigawana sasa, diwani amechukua kidogo, mwalimu mkuu na walimu wengine, maki wanagawana hivi, msie mkafikiri kweli anakula mwanafunzi anayepeleka lita 1 na tumafuta kidogo. Taaluma ni shilingi 5,000 unapeleka. Tunaye diwani aliyepita bila kupingwa, ndiyo hapa Mwakyusa Godi. Kweli unasali unamu, yani hata uwizi mwingine. Hilo sio dili la kuwaibia watu maskini. Wanauza pale ndio wenye watoto hao. Anahangaika na ushuru, maushuru mengi sana ya halmashauri. Karibu mwenyekiti Mbeya DC. Sasa kama mnasema Chadema ni wahuni, huyo ni mama mwenyekiti wa Mbeya DC ameshika kuruza yake anaingia hapa. Uko kuangalia ni nyanyo tizisi mkuba sio mukano muda wako wewe kiara kurogile huko. Watu na akili zao wako Chadema. Atashuka hapa anaendesha mwenyewe na nguo mtaziona za Chadema. Uli na kagege kamuku kapia siru mweje kufuma nurubuji bakura mpaka kilao. Mimi mwenyewe nimekuja na spasio. Kwa nalipo maskini ndani ya Chadema. Mwenyekiti si amekuja, wewe si ulikuwa unaendesha gari RAV4 iko pale. Sisi ni watu wateule, tunafanya sadaka kwa wenzetu. Ngari tuimwa mwenjero au nkuulizie supu mura mumbea pazuri umpepe kupile. Tunaweza. Lakini tumatumia muda kuja kuzungumza na ninyi. Uwe umeandikishwa na CCM, lakini tengeneza akili yako namna ya kupiga kura. Kura yako ni siri, badilisheni mapishi. Hawa wenye viti na wajumbe ambao walipita bila kupingwa kwa mwenda zake Magufuli, hata Mungu alikasirika, hakumchelewesha Magufuli kwa kuua demokrasia ambaye Kambarage Nyerere aliiacha. Nchi zote zilizoendelea duniani kuna upinzani. Angalia sasa Kamala Harris, mwanamke mwa Afrika anasimama kule Republican, amesimama nani huyu mabango wamemkosa kosa na risasi juzi kati hapa, Trump. Lakini Democrat wamemsimamisha mwanamke mwa Afrika Harris Kamala. Wa Marekani ambao ndo wameendelea, wanakunywa chai angani kule kwenye mwezi mwingine. Karibu mwenyekiti. Huyu ndo mwenyekiti wa Mbeya DC. Dada anayejitambua, ngali ngali, sura karoti. Sawa, CCM mnanuka vikwapa, mlito CCM tia pamoja, mudu naenda watoto na hujumiwa, mpo mpo tu. Sijui akili ni matope au bumunda au korogeti. Uchaguzi huu ni kipimo chenu wanaitija. Mimi nakuja tu kuwakumbusha. Kwani toka tumehubiri hapa enzi za Kapunga, hata hiza na hati ilikuwa haipo. Tulipokuwa ole wako Kapunga, hukumu inakuja. Mlizisikia zile nyimbo? Mmeona liko kulirino? Sifunaga ilikuwa itiji yake, ameiweka mfukoni, anatembea kama bingwa mabingwa. Tukasema ole wako Kapunga, hukumu inakuja. Alikuwa kuli nukuja mwene mbuzango mure. Chezea Chadema. Wewe unaweza kuona simple, lakini upako wa Bwana unaingia hapa. Wanatesa watu kama hii michango ni rundo la fedha, wanaweka namna hii, wanaanza kugawana. Wanafunzi wanawapiga. Wekeni Chadema tarehe 23, nendeni wenye viti ambao mtaenda kupita, fumua michango yote wanaopigwa akina mama, fumua fumua. Alafu tukitizama tizama faili, mniletee faili kwenye ufunguzi, nitakuja hapa, mniletee faili za udiwani Mwakyusa. Ikibidi nimwambie Boni pale ampeleke mahakamani arudishe hizo hela za watu. Uhiji huo. Kama ulichelewa mjini kupiga mishe, kuwa na fedha sio kwenda kutandika hela za watu hovyo hovyo. Michango isikuwa mbele na kichwa, hata hivi ukienda Chunya Ifwenkenya huikuti. Ndio hapa ndugu zangu wanasema oh, Mwambigija anatukana. Maana Ibra kule anasema atanipeleka mahakamani. Mimi nimefurahi, unanipeleka mzee upako mashine ya kusaga na kukoboa. Kwanza wakati nikitoka mahakamani pale, mipicha ya waandishi wa habari langa mulanga, njoo tukutane pale. Kama majibu ya kwenye jukwaa yanapatikana mahakamani, nipeleke hata kesho. Ungana na huyu Mwakyusa. Nitawapiga black and white. Kuna watu ambao Ni madiwani wa Chama cha Mapinduzi wanafanya vizuri. Mfano mmojawapo Sambwe Shitambala mwana wa Mwaliego kule Itezi, imetokea landslide ya mafuriko, uji umefunika nyumba za watu. Amepambana diwani yule, ni wa Chama cha Mapinduzi, kuchangisha michango. Hakuishia pale, akiiona kamati ya maafa wakishirikiana na mwenyekiti wake wa mkoa Patrick Mwarunenge, watu wamepewa viwanja. Amepambana usiku na mchana kuzuia watu wasizike, wasiuziwe maeneo ya makaburi wananchi. Ni diwani wa CCM, japo alitokea Chadema. Amefanya vizuri. Tunawapongeza baadhi ya madiwani wa CCM. Ukiona diwani wa CCM tumekushikilia spidi ya ngiri mkia juu, ni kweli we ni mbadhirifu. Hatuwezi kwenda na wahuni hapa alafu mimi napiga nusu. Ukijitikisa namna hiyo unajikata. Twende mahakamani nikakumwagia sasa ushahidi. Uliuza kiwanja cha zahanati? Be. Uliuza maeneo ya shule ya msingi Irombe? Ndio. Ulibadilisha bajaji ukaleta scraper kuwaonyesha wananchi ile bajaji original, ukaificha ulikoficha huko hiyo guta ukaificha, ukaleta kini macho? Ndio. Ulimuuzia Mdope kiwanja? Ndio. Kwa hiyo Mwambigija amekutukana wapi? Si nimekueleza kitu cha ukweli? Brother Ibra, mimi usinitishe brother. Mimi mtoto wa mjini kitambo. Wewe unatoka Usangu, mimi ndo nilikushawishi mimi na Mwabukusi ugombee udiwani kupitia Chadema. Mimi nimekuita ofisini, mimi na Mwabukusi. Nimekufundisha ujanja namna ya kuishi mpaka unashika tenda za kuzoa taka kinyume cha taratibu, wakati wewe ni diwani, kanuni zinakataa. Alafu tukisema mnasema tunawatukana. Shida umeogopa, unajua huu mziki umehamia ICS nakosa udiwani. Unakosa blaza. Au nigombee mimi mwenyewe nikufresh dakika 2. Maana udiwani mimi ni kitu kidogo, nimeyune pamu ngukweje ngatirubingiro. Dakika 2 tu mimi huwezi kusimama na mimi. Labda uingie na chuma, chuma chenyewe kisimame pale kiombe udiwani. Ndio uone. Hapana. Custodian, mtunzaji mali ya kata ni diwani wa eneo husika. Tukamuulize nani? Kama wewe tukikuuliza unasema nimetukanwa. Kwa tukamuulize nani? Uliomba udiwani wa nini? Kwamba usiguswe. Anaguswa Samia. Sasa tungekuwa tunapelekana mahakamani kwa siasa hizi tunazofanya nchi nzima, nani angekuwa raiani? Wakina Mbowe wangekuwepo? Tumemtukana Jakaya Kikwete, kila mmoja alikuwa anazungumza anavyotaka. Lissu unacheka cheka, uwe kama Mwai Kibaki, uwe na sura mbaya kama rais wa Kenya. Kikwete anacheka tu. Wewe ukiguswa mahakamani lioga, twende mahakamani pale. Unafahamu mchezo? Tutaleta dokumenti zote ulizouzia watu viwanja, unapiga piga chenga hapa, ujanja ujanja. Umeenda kuuza majimbi Komoro, tutasema. Kuuza vifunganishio, kununua vifungashio South Africa, tutasema. Na ulipata wapi hela?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.